Bila kutoa wewe hatuwezi rudisha.
Hawa watu wanatuhadaa sana.
William Ruto naona lalamika
Wengine naona wanajaribu kukutana, sijui wanafanya mkutano ati wanatengeneza chama. Ile chama wanajaribu kutengeneza, wanaongea masaa 4.
Ati tumekuongelea masaa 4. Kwanza wewe masaa 4 umetoa wapi kuangalia vile sisi tulikuwa tunasoma?
William Ruto, William Ruto.
Why are you utafanya kazi saa ngapi?
Kwani hii chama walikuwa wanatengeneza ilikuwa ya William Ruto?
Utafanya kazi saa ngapi? Kama wewe utashinda kwa video kuangalia vile tunasema.
Ama hiyo chama inaitwa William Ruto? Sasa nyinyi sera yenu William Ruto, mpango yenu William Ruto,
And it's not that we have no plan.
Maono yenu William Ruto. Sasa mimi nataka niwaambie wale jamaa na niwatangazie Wakenya, hawa watu ambao walikuwa wanaongea mambo ya William Ruto, mimi sijawatuma.
Mpango, tuko na mpango.
Hiyo chama wanaongelea hapo si ya William Ruto. So hawa ni matapeli, watafute chama na jina yake wapatiane, sio William Ruto ama namna gani? Na watafute sera na watafute mpango na watafute vision, otherwise wataungua.
Lakini mpango ile tumepewa na Wakenya, kwanza the most urgent ni kutoa wewe.
Shauri yao.
And if we are as useless as you are saying, why are you spending time listening to what we are saying?
Tafuteni sera ya kuuliza wananchi, mtuambie mpango yenu mbadala. Sisi barabara ndio hii tunajenga, yenu mpango yenu ni gani?
It is not possible to implement our plan kabla tutoe wewe.
Yetu affordable housing inasonga mbele, yenu ni gani?
Tunataka kusimamisha.
Hapa mambo ya universal health coverage tunaendesha Kenya, yenu ya mbadala ni gani?
Turudishe mpango wa matibabu. Wewe mwenyewe ndio umeharibu. Bila kutoa wewe hatuwezi rudisha.
Hawa watu wanatuhadaa sana. Sijui kama tunaelewana jameni. So I
And when you call us conmen, Mr. President, take a mirror first, uangalie wewe mwenyewe, ujiangalie kwa kioo, ukiita sisi conmen. The people of this country know who is a conman in this Kenya. Wanajua wajui? Because one of our plan is to bring to an end abductions and extrajudicial killings. And you are the mastermind. So without removing you, we cannot deal with that plan. We want to restore the dignity of the payslip. Wewe mwenyewe ndio umeingilia payslip ya wafanyikazi wote Kenya. Bila kutoa wewe hatuwezi rudisha. So we have many plans, Mr. President, but removing you is a prerequisite of us implementing our plans.
God have mercy upon
So that is why we must be careful first, because hata ukiwa na plan unaenda na mpango. Plan A ni kutoa wewe. Plan B is to restore the payslip, is to end corruption, is to end extrajudicial killing, is to end abduction.